Budgeting for that hospital so that we can improve the other facilities.
Familia moja katika kijiji cha Kopio, kaunti ya Homa Bay imekumbwa na majonzi kufuatia kifo cha mwana wao Constable Crispin Ouma Dia aliyeuawa kwa kufyatuliwa risasi alipokuwa akilinda mitihani ya kitaifa ya KCSE na KJSEA katika kaunti ya Turkana. Inasemekana kuwa afisa huyo alivamiwa na watu wasiojulikana ambao walimfyatulia risasi na kutoroka na bunduki yake. Mauaji hayo yamemsababishia mkewe kuwa mjane na akiacha mtoto mdogo na mamake ambaye ni mzee katika mshtuko wakiwa wamekata tamaa. Wanafamilia wanasema afisa huyo ndiye aliyekuwa tegemeo la familia pekee na kifo chake cha ghafla kimetatiza ndoto zao na kuacha familia hiyo ikikabiliwa na matatizo ya kifedha.
Bwanangu ameniacha nikiwa mdogo sana, nikiwa na mtoto mdogo kabisa. So mi naomba tu serikali anisaidie juu wakati alikuja nyumbani, alikuja August na tuliongelelea mambo mengi, tukaongea mambo mengi kuhusu biashara, like next year alikuwa anafaa nifungulie biashara, lakini venye amekufa saa hii, hiyo mambo ya biashara ni kama imeisha tu hivyo.
Alikuwa hapa August, ndio tulikuwa na yeye hapa, tulikuwa tunaongea, kuna kitu tulikuwa tunataka kufanya. Kama huu mama amesema, alikuwa anasema anataka kununua tanki hapa, na kuna zingine tulikuwa tunataka kufanya na hii, but kwa saa hii nimebaki tu peke yangu. Sasa sijui kama nitafanya hizo vitu zangu zote.
Na huyu shemeji yangu ndio alikuwa ananifundishia mtoto, ameacha mtoto kwa form 2. Sijui vile nimesimama hapa nitaanza kwa wapi. Kwa serikali mnisaidie nipate vile nitafundisha hawa watoto na vile nitakula. Juu bwanangu alisaa kufa, aliniacha na watoto wadogo kwa nyumbani. Mama naye amebaki hapa kama amekwama kabisa, hata sijui tutamweka aje.
Kwingineko, mali yenye thamani isiyojulikana imeharibiwa.